Mimi kwa jina naitwa Engineer Florian Kabaka, mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya TARURA. Ziara hii tuliyoifanya ilikuwa ni ziara ya ukaguzi. Ni kawaida yetu kufanya ziara au tuseme ukaguzi kama huu. Tumeshakwenda mikoa kadhaa, ni miradi kadhaa, na tutaendelea kufanya hivyo maeneo mengine. Kwa kipindi hiki tulichokuja huku tumetembelea miradi tangu kuanzia Arusha tumekuja mpaka hapa, na nishukuru Mungu kwamba kwa kweli miradi karibu yote tuliyopitia imekwenda vizuri, na mingine imeshakamilika, mingine iko kwenye hatua za mwisho kukamilika, na mingine ndio iko kwenye hatua hizi. Kwa ujumla, kama mlivyoona na kadri mnavyosikia hata kutoka kwa wananchi wenyewe ambao ndio wafaidika wenyewe, inakwenda vizuri sana, inakwenda vizuri mno, inakwenda kadri ya matakwa ya mikataba yao, inakwenda kwa kiasi kikubwa kadri ya mpango, kwa maana ya programu ya kazi hizi. Ni maeneo machache ambayo pengine mmesikia yamechelewa kidogo kwa sababu ambazo hazikuweza kukwepeka na zilikuwa ni sababu muhimu, ama kurekebisha design ili ikae vizuri zaidi, ama hali ya hewa imeathiri, lakini kivinginevyo vinakwenda vizuri, na wale ambao wamekawia kwa kiasi fulani wanastahili kuongezewa muda. Hilo tunaliona moja kwa moja. Kiasi gani wataalamu watafanya calculations za details hizo ili wapate haki wanayostahili. Hatusemi wapewe extension, hapana, wapewe baada ya kuwa na justification ya kupata extension hizo na ziendane na sababu ambazo zitakuwa zimetolewa. Muda ni hela, muda ni hela. Ukichelewesha mradi unakawiza watu kujenga uchumi wao, unaingiza watu kwenye gharama za kusafiri kwa kuzunguka kuliko kupita shortcut. Kwa hiyo tunajali sana, na ndio maelekezo yetu kwa wataalamu kwamba wakandarasi waende kwa program, kwa maana ya action plan ambazo waliziandaa, na pale ambapo ni lazima tu kuongezewa muda fine, wataongeza hivyo. Tuko makini kwenye hilo. Lakini lingine ni pongeze TARURA kwa maana ya watendaji kwamba kwa kweli wanasimamia kazi zetu vizuri. Sisi kama bodi naweza kusema kwa niaba ya wajumbe wenzangu kwamba tunaridhika na utekelezaji wa miradi na matumaini makubwa sana kama tutakwenda hivi tutafika mbali.
Engineer Victor Seff ni mtendaji mkuu wa TARURA. Tuko kwenye ziara kukagua miradi pamoja na bodi ya TARURA. Sasa ziara hii kama mnavyojua mwaka ndio umeisha, mwaka wa fedha wa 2021/22, na tathmini kwa nchi nzima, nadhani hata wakati tunasaini mikataba pale Dodoma nililizungumzia hili kwamba tunaenda vizuri kwa sababu tumekamilisha kazi zetu za mwaka 2021/22 kwa asilimia 81 ambao inalingana kabisa na mpango wetu, na asilimia 20 iliyobakia actually ni kwamba ikifikia Septemba, yani mwisho wa kota ya kwanza, tunatakiwa tuwe na yenyewe imekamilika. Na jinsi ambavyo tunaenda hilo vile vile na uhakika kabisa kwamba tutafikia lengo hilo. Kwa hii miradi ambayo tumeikagua Wahai na yenyewe inaenda vizuri. Kuna kasoro ndogo ndogo ambazo tumezitolea maelekezo ya jinsi ya kuzirekebisha. Kwa mfano ile barabara ya pale kwa DC Siha. Vile vile tumetembelea sehemu ambayo tunafanya utafiti, kizungu wanasema ni various surfacing options, yani ile tabaka la juu la mwisho ambalo ndio magari yanapita. Tuna option nyingi za surfacing ambazo tunataka zitumike sasa kwenye barabara zetu za vijijini kama ile ambayo tumepita pale, na kwa kweli option mbili zimeperform vizuri sana. Option ya kwanza ni ile ya kuweka strips za zege ambazo zinapita tairi za gari tu, katikati zinawekwa changarawe. Option nyingine ni ile ambayo kwenye milima kama mliona imemwagwa zege ili kuwezesha magari kupita wakati wote. Na option ya tatu ni ile ya lami nyepesi Kwa kitaalam tunaita surface dressing. Kwa hiyo ile ya zege na ile ya strips kwa kweli ndio ina perform sana. Na hii ya strips ni maeneo mengi sasa hivi imeshafanyika. Kwa mfano tumefanya Chalinze, tumefanya Ludewa na maeneo mengine. Kwa hiyo hiyo ni option ambayo tutaendelea kuitumia, na kama mnavyoona ni cheap, yani hutakiwi kuweka surfacing upana wote wa lami wa barabara, ni kisehemu tu ili kuwezesha magari kupita na shughuli za usafiri na usafirishaji kuendelea. Lakini lingine sasa ni kuhusiana na teknolojia ya mawe. Kama mnavyoona madaraja kama haya tunayajenga kule Kigoma. Kigoma ndio yako mengi sana, lakini Mwanza na sasa mojawapo ya agizo ambalo tuliagizwa na bodi na wizara na serikali ni kwamba hii sasa tui roll over kwa nchi nzima kwa sehemu ambapo mawe yako available, na hicho ndio kinachofanyika. Mmeona kwa hapa Kilimanjaro sasa wanajenga madaraja matatu. Hili ni mojawapo kati ya madaraja ambayo wanayajenga, na gharama kwa kweli kuna ufanisi wa gharama, kwa sababu kwa mfano kama hapa tungesema tuweke daraja la zege ingekuwa sio chini ya milioni 400 500, lakini daraja kama hili limetumia kiasi cha shilingi milioni 200. Kwa hiyo ni kama nusu ya gharama ya zile methods zingine ambazo tulikuwa tunazitumia, kwa maana labda ya box culverts au daraja.